Na Mheshimiwa Emmanuel Papian, baadaye Mheshimiwa John Kadutu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini napongeza mawaziri wote ambao wametuletea bajeti hii ambayo inakidhi matarajio ya maeneo mengi kwenye nchi yetu, mambo ambayo na sisi tuliyajadili na tukaona kwamba yanafaa kuingia kwenye bajeti hii ya 2019 na 20. Mheshimiwa Mwenyekiti, napongeza serikali kwa namna ambavyo imejitahidi kulipa wakandarasi. Mpango wa kulipa wakandarasi unaonekana kwamba sasa uko kwenye utaratibu ambao unakwenda vizuri. Wakandarasi wengi wanalipwa kwenye maeneo mengi, zaidi ya bilioni 84 zimetamkwa kwamba zinakwenda kulipwa wakandarasi ili waweze kurudi site. Ombi langu niombe wizara iweze kukaa na kuandika barua kwa wakandarasi wote nchini ambao wana miradi vijijini kote nchini. Waandikie barua wao wameripoti kwenye maeneo yao ya kazi, kwa sababu wengine wamelipwa na hawajaripoti kwenye maeneo yao ya kazi. Matokeo yake ni kwamba watalipwa, watapotea na hizo pesa, na mwisho wa siku miradi ya maji haitakamilika. Ili tuweze kudhibiti hali hii, tunaomba wizara iwaandikie barua wao wameripoti kwa wakati na waweze kufanya kazi, na sisi tutarudisha mrejesho kwamba hawa watu sasa watakapo raise certificates nyingine wawe wamequalify kwenye kupewa pesa zao nyingine ambazo zitakuwa zinabaki. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kuomba kwamba serikali tusaidie juu ya jambo la shilingi 50 kuongeza kwenye maji. Hii shilingi 50 tunayoiomba tumeona kwamba ni njia pekee ya kutatua migogoro ya maji kwenye nchi yetu kwenye maeneo mengi. Na niombe kwamba sasa serikali ilione hili na bunge zima tukubaliane kwamba tunahitaji kutoka kwa ajili hizi pesa za hii shilingi 50 ya maji itakapokuwa shilingi 100, basi inaonekana kwamba miradi mingi vijijini itaweza kukamilika kwa wakati. Kuna miradi mingi iko pending, visima vya maji vimesimama, miradi imesimama. Tunadhani kwamba hii 100 inaweza kusaidia kupush miradi ya maji mingi vijijini ikaweza kukamilika kwa wakati kabla ya 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii miradi iende sambamba na vichoteo vya mifugo. Unapotengeneza mradi wa maji unaweza kuweka na kichoteo cha mifugo, kwa hiyo maji hayo hayo binadamu watatumia upande mmoja na upande mwingine mifugo inapata maji. Kwa hiyo kwenye vijiji vyetu pale ambapo wakulima wetu na wafugaji wetu wapo, wote wataenjoy mradi ule ule ambao uwezo wa pampu ni huo huo, tenki ni zile zile, ni kiasi cha kuweka tu mbauti kwa ajili ya mifugo na yenyewe ikapata maji ili kupunguza adha ya mifugo na kusumbuana kwenda kwenye maeneo mengine au kufanya double projects kwenye maeneo wakati sisi tunahitaji pesa ziweze kusaidia maeneo mengi kwa wakati, wakati hatuna pesa za kutosha. Kwa hiyo nidhani kwamba hiyo programu inapokuwepo basi kwenye miradi ya maendeleo mikubwa kuwepo na programu ya kutengeneza mbauti kwa ajili ya mifugo, halafu miradi yote iende sambamba, binadamu atumie maji lakini na mifugo yetu iweze kupata maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipongeze kwa bwawa la Dongo. Tumelalamika muda mrefu, tumeahidiwa bwawa la Dongo project iliyopita mwaka jana kwenye bajeti limepita, na mwaka huu limeapia tena kwamba bwawa la Dongo linakwenda kujengwa. Sasa niwaombe, hebu nisaidieni ili bwawa lijengwe, programu ianze, wekeni fandi, bwawa lijengwe, kwa sababu tuna shida kubwa sana katika vijiji vya Rogoiti, Raiseri, Dongo na vijiji vingi vyote ambavyo ni kanda ile yote ni kame, lakini vijiji hivyo hivyo vinakwenda mpaka upande wa Dodoma, kwa maana upande wa Kongwa. Vijiji hivyo vinakwenda mpaka upande wa Gairo, upande wa Morogoro. Sasa bwawa hilo ni potential kwenye hiyo kanda zaidi ya maeneo mengi mengi ambayo yatasaidia. Hivi mnataja vijiji 19 kwenye bajeti yenu mnaainisha, lakini tunakwenda zaidi ya tarafa nne. Zaidi ya tarafa nne zitakazohudumiwa na hilo, zaidi ya vijiji 50 na kitu vitapata maji kutokana na hilo eneo, kwa sababu inaweza kuunga mabomba. Tunaenda kufanya extensions, tunaenda kufanya extensions kwa sababu itakuwa ni bwawa kubwa sana na litatosheleza maeneo hayo. Tulitaka tuombe sasa kwamba serikali ichukue initiative ianze kujenga hili bwawa, angalau basi itakapofika miaka miwili mitatu inayokuja basi bwawa lile limekamilika, ili Gairo wapate maji, Kiteto wapate maji, Kongwa wapate maji, tuweze kupunguza adha ya maji na wananchi wetu kuendelea kuhangaika wakati wanatafuta maji kwenye hayo maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe, mji wetu wa Kibaya umekuwa ni mji wa muda mrefu kwamba Kumekuwa na ukame, lakini maji tunayo chini. Tunaomba serikali tusaidie jambo moja. Aidha tunaomba DDC waje watupimie. Timu ya maji, timu ya DDC waje wapime maji kwa sababu maji tunayo. Tuna sehemu za kuchimba maji. Waje wapime, watuchimbie maji yaungwe kwenye tanks ambazo sasa hivi ziko zinajengwa ili tuweze kutosheleza ule mji wa Kibaya maji, tuwe tumepunguza adha ya maji kwenye maeneo hayo. Lakini tunao maeneo kame, kwa mfano kata za Makame, Ndido, Rorera, maeneo ya wafugaji ambayo yana maeneo kame. Lakini kwa maeneo yale hayana shida kubwa sana ya maji kwa maana ya maji chini ya ardhi. Maji chini ya ardhi yapo, tunachotafuta sisi ni wataalamu wa kuweza kuja kuchimba yale maji kwa wakati, mita ni zaidi ya 100, 150 unapata maji. Kwa hiyo tulitaka surveyors na teamwork ya wizara ije iweze kufanya ile survey, ijiridhisha, alafu inaweza kutuchimbia kwa awamu angalau na sisi wananchi wetu waweze kupata maji. Mwisho mwenyekiti, niombe kupongeza serikali, niweze kushukuru kwa nafasi niliyopata, napongeza mawaziri kwa jitihada zake, lakini tuna tatizo jingine moja la miradi ambayo haikamiliki ya maji. Na miradi mingi imeona rais kila wakati anapotembea analalamikiwa maji. Tumekuwa na wakandarasi ambao hawamalizi kazi kwa wakati. Mimi naomba kuishauri serikali kuanzia sasa hivi, niombe kama kweli Wizara ya Maji mko serious, kama kweli Wizara ya Maji mko serious na kumaliza huu mgogoro, tumalize hivi. Ushauri wangu, wakandarasi wote kwenye wilaya, kila wilaya ambayo rais anakanyaga wawe pale, waeleze miradi ya maji wamefanya lini, wamemaliza lini, miradi inatoa maji haitoi, waachane na rais pale pale. Waende kwenye site, rais anapofanya ziara akiuliza miradi ya maji, wao wasimame washike maiki waeleze maji yapo hayapo, awachane nao huko kwa magereza ili tupunguze utapeli wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wakandarasi wengi inaonekana kwamba ni kifo cha pesa, kwa sababu unaporai bomba chini kwenye ardhi, anakuja anakuambia mimi bomba niliweka. Haya, udhibitisho, mtachimbua mita 100, 300, 400, mtachimbua kilomita. Sasa kuna uongo mwingi na udanganyifu mwingi, anaanza kuwadanganya kwamba bomba aliweka, kumbe hakuweka. Sasa mimi nitaka kuomba ili tumalize ubadhirifu wa pesa za serikali kwenye miradi ya maji, kila rais anapokanyaga waende waseme maji yapo hayapo, waachanie magereza, rais aendelee na safari zake, uone kama miradi ya maji kwa wananchi itapatikana. Mimi ndio ushauri wangu kwa serikali. Sasa hivi tuamue na miradi kwenye kijiji changu, wilaya yangu inayoendelea, mkandarasi kama hajatoa maji hajapokelewa, mimi na yeye tutamalizana, mtasikia. Nyie mmewalea sana na mmesababisha vifo vingi vya uharibifu mwingi wa maisha ya binadamu na pesa nyingi za upotevu wa serikali kwenye miradi mingi ambayo inakwenda. Nina mradi wa Matui, Mheshimiwa Waziri, tulikubaliana naibu waziri kwamba uje Kiteto, ukaishia Simanjiro, ukafanya mkoa wa Manyara, ukaishia Simanjiro. Tukakubaliana kwamba uje Kiteto, njoo Matui uangalie mradi wa milioni 600 zimeteketea, hakuna maji, watu wanakimbizana, kichotoni kimoja, maji hayapatikani, 600 million. Sasa uje tuamulie pale pale, tuamulie pale Matui. Tusiache kuzungumza hili swala. Mimi sitaki miradi viporo Kiteto, sitaki migogoro. Miradi ambayo imeanzishwa kwa sasa hivi ninaisimamia na inatoa maji. Ile ya nyuma njoo tumalizane kule kule, ueleze wananchi imepotelea wapi, imefia wapi, umeamua nini wewe na wakandarasi. Nikukabidhi wananchi, uwahutubie, uwaambie kwamba miradi wanapata lini maji. Mwisho naomba nikushukuru na kusema kwamba uniahidi ni lini unanipa twende Kiteto, mambo mengine yamekwisha. Naunga mkono hoja, asante sana.
Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.